Moja, Kev Master, niambie goli la leo lilikuwa goli la Kev pia umefunga na umeassist. Ilikuwa nafasi, ilikuwa mechi nzuri kwako. Unaizungumziaje hii?
Ni kweli, yani tunashukuru Mungu tunamaliza mechi salama. Yeah. Kikubwa tu hapa ni kufuata maelekezo ya mwalimu ndio imefikisha hadi leo tumefanikiwa katika hii mechi.
Tumezungumza na mwalimu Thierry, ametuambia ukiachana na kile kipaji chako ama skills binafsi, ni nafasi ambazo anakuachia pia uweze kukevu. Inakuwaje una kevu sana kwa maana kupiga mipira ya ndizi na umefanya hivyo ukiwa ukicheza na Simba na leo na Azam FC. Unajifunza wapi haya?
Ni mazoezini. Mwalimu anatoa mazoezi, kuna aina nyingi ya kupiga, unaweza ukapiga au ukakevu. Kwa hiyo unategemea ukikevu au kupiga, yeye anapokea, wala akatalie mtu kufanya kitu ambacho anastahili kufanya. Kwa hiyo ndio hivyo.
Nielezee ile wakati unafunga ile goli na golikipa wa Azam Ali Ahmad, kipa ambaye amecheza ligi ya Ufaransa, tunapewa hivyo CV yake. Ulikuwa katika wakati gani unamtazama golikipa na unashoot?
Kweli kila kitu ni timing. Yaani jinsi unavyochukua mpira na kuangalia kipa hajakaa goli vizuri bana arudi nyuma. Kwa hiyo unafanikiwa kufanya kitu kama kile, hawezi kurudi. Kwa hiyo ndio hivyo.
George, mechi za Simba, Yanga, Azam unaonekana una shine sana. Kuna siri gani hapa? Ni kwa sababu unataka kuonekana na ndio maana mechi zingine unacheza kawaida ama?
Amna, ni kufuata tu maelekezo ya mwalimu na mazoezi hivyo yani.
Nikushukuru George.